Kuna kitu kingine ambacho pia mimi kuna namna kimenisikitisha, ukitoa yule aliyemuua padri. Kuna kijana mmoja anajulikana kama kwa jina la Muhammad Jabir, anasoma form 3 shule fulani hapo Kawe. Amemuua patron wao ambaye patron alimuamsha akasali. Sasa akamwamsha akasali, akashikwa na hasira, akamchoma kisu patron. Kwa hiyo patron amefariki.
Mbona kama yani sababu na tukio haviendani.
Yaani umeamsha ukasali, yaani umeamsha ukasali. Eliudi, amka nenda ukasali.
Watu tunaota ndoto tuko Marekani unatukata wengi.
Kaenda kutafuta kisu kamtui, kamweka patron.
Sasa hapa unajua matukio kama haya yanavyotokea. Hivi kweli umwamshe mtu aende akasali, haya lile wenge la usingizi, anaenda kutafuta kisu. Sijui unanielewa, na ni mwanafunzi. Kumbuka kisu hakikai hostel. Sijui unanielewa? Yaani sijajua ni kuna kuwa na kitu gani nyuma ambacho kinapelekea hadi mtu anaenda kuchukua kisu. Kwa sababu yani hiyo ina maana kwamba ni wewe umezoea. Yaani kama kuna kuwa labda na kitu ambacho kiko nyuma kimefanyika kwa muda mrefu. Hivi kweli kuamshwa tu afu unatoka unaenda kuchukua kisu unamchoma ili usiamshwe milele yani. Hata hivi la viti ili nilikuwa naliunga mkono lisije kama tu leo mtu ameamshwa amefanya hivyo, hiyo ni mbaya sana, mbaya.
Inawezekana hata mtu kazini kalala kapitiliza, umemwamsha.
Unatoka hii sio poa sana.
Studio tuonyeshe kamanda wa polisi akitoa ushahidi kwenye tukio hili.
Ya, imenihuzunisha sana. Ya, sio poa.
Kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia na liendelea kumhoji kwa kina mtuhumiwa Mohamed Jabir ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Kiblatain ambayo ipo eneo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekamatwa baada ya kutuhumiwa kumuua mwalimu ambaye alikuwa ni patroni wa shule hiyo ambaye alifahamika kwa jina la Hassan Mohamed ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 21. Tukio hili limetokea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 majira ya asubuhi saa 11 na dakika 10 baada ya mwalimu huyu kufanya kazi yake ya kuwaamsha wanafunzi na kuwataka wahudhurie ibada ya asubuhi. Mtuhumiwa huyu ambaye alionyesha kukaidi baada ya wenzake kuondoka, alipata fursa ya kupata kisu na baadaye kumshambulia mwalimu huyu ambaye alipelekwa haraka kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na baadaye akapoteza maisha wakati akipatiwa matibabu. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linalaani vikali kuporomoka kwa nidhamu kwa baadhi ya wanafunzi ambao wamefikia hatua ya kuwashambulia na kuwasababishia madhara makubwa ya walimu wao kupoteza maisha kutokana tu na kuhimizwa katika mambo ya kimsingi ambayo yanapaswa kufuatwa wakati wakiwa kwenye mafunzo yao.
Yaani kuna vijana wana mchango mdogo sana kwenye hili taifa.
Yani kinachonihuzunisha ni kwamba okay, yeye ndoto zake kama mwanafunzi, yale yote aliyokuwa anayaota tayari yamestack. Japo anaweza kuwa na second chance, lakini ambayo itakuwa imemcheza.
Ipi?
Sababu mwisho wa siku si yeye yuko hai, vipi yule ambaye amefariki?
Hivi sikuna jela za watoto? Ah, lakini form 3 ni mtoto kwani huyu?
Kama atakuwa amezidisha miaka 18 anaenda anakaa na watu wazima.
Form 3 haizi itakuwa tukashazidi.
Watoto wa huku da sio kama mkoani.
Mkubwa kabisa kulubembe mpaka anapata ujasiri wa kuchukua kisu kumuua mwalimu.
Mkoani ni roho tu hizo, lakini ni najaribu pole, tutoe pole kwanza kwa familia ya huyu matroni.
Kashakubu.
Huenda alikuwa anasomesha naye, ana watoto wanajua baba yuko kazini nini, patroni
Hassan Mohamed. Patron. Mjomba, yani msimamizi wa kiume anaitwa patron.
ambaye wanatumia kokote tu. Sasa kila mtu alikuwa anamuita Monta. Monta nini? Kumbe kuna Montres tumekuja kuijulia da, ila Mbeya mchango mdogo kweli. Kwa hiyo inaumiza, lakini pia ninajaribu kuwaza maisha ya yeye mwenyewe binafsi. Huenda saizi alivyo kando anagundua nimefanya nini? Nimefanya nini? Hii sio nzuri. Tutoe pole pia kwa familia ya ambaye amepoteza maisha.
Kwa kweli.
Mungu awape nguvu. Yeah.